Hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana.
Nĩguo. Ĩĩ.
Yakuyaga shate hau.
Rauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ha ũhoro wa kwendana na ariũ a Ithe witũ-rĩ, mũtirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo, nĩ ũndũ inyuĩ ene nĩmũrutĩtwo kwendana nĩ Ngai.
Kwa maana mnafanya neno hili kwa ndugu wote waliokuwa Makedonia, walio katika Makedonia yote. Lakini twawasihi ndugu, mzidi sana. Roma hau.
No ti itherũ ũguo noguo mwĩkaga ariũ a Ithe witũ othe mũrĩ Makedonia guothe. No rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, kwamũharĩrĩria atĩ mũkĩragĩrĩrie gwĩka ũguo mũno.
Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza,
Ningĩ atĩ mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũkindĩria na mũhang'agĩre o mabata marĩa mamũkoniĩ na mũrutage wĩra na moko manyu o ta ũrĩa twamũtaarire,
ili mwenende katika adabu mbele yao walio, wala msiwe na haja ya kitu chochote.
nĩgetha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩtĩka mũgĩtwarana na andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, na ningĩ mũikarage mwĩhokete mũtekwaga kĩndũ.
Mlango wa 5 mstari wa 14 inasema hivi: ndugu, twawasihi waonyeni wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo njema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote.
Na ningĩ twamũharĩrĩria ariũ a Ithe witũ atĩrĩ, atĩ mũtaarage andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire, na mũmagirie arĩa ahũthũ ngoro, na mũtiragĩrĩre arĩa magĩte hinya, nao othe-rĩ matige kũmathethũkĩra. Menyai mũndũ o na ũrĩkũ akenerĩria ũũru na ũũru kũrĩ mũndũ ũngĩ, no hingo ciothe mũrũmanagĩrĩrie gwĩkaga wega inyuĩ ene o na gwĩkaga andũ othe wega.
Hilo ndilo neno la Bwana. Nasema kwamba hilo ndilo neno la Bwana. Tuliacha mahali ambapo tulisema God is watching. Na leo nataka kusema ya kwamba Mungu anaangalia watu ambao watakuwa na upendo. I thank God, siku ya leo tumewekewa sahihi ya kuja katika ushirika wa leo katika hali ya upendo. Lakini Paulo anaandikia Wathesalonike, anawaambia kwamba mambo ya upendano, maundu ma kwendana ri, kana wendani thĩinĩ wanyu ri, hakuna haja niwaandikie. Maana anawaambia kwamba maana nyinyi wenyewe mumefunzwa na Mungu.
Nĩguo.
Nataka uinue kichwa nikwambie kitu.
Nĩguo.
Kuna mambo ambayo haustahili kufunzwa na mchungaji wako.
Yes.
Kuna mambo ambayo haustahili kufunzwa na mama yako, hata yule alikuzaa.
Noguo. Nĩguo.
Kuna mambo ambayo Mungu tayari amekufunza.
Yes.
Yale unajua haya nikifanya yanaweza kuwa baraka katika maisha yangu.
Yes. Nĩguo.
Paul anasukumilia watu hawa wajue kupendana kuna mambo ama faida katika maisha yao.
Nĩguo. Yes.
Amen.
Amina.
Na that's the fellowship. Maana sikai sana hapa.
Nĩguo.
We serve a loving God.
Amina.
Tunatumikia Mungu ambaye ana upendo.
Yes. Amina.
Na sisi wenyewe Mungu anaangalia.
Yes.
He is watching.
Noguo.
Kana no kuga tugaga na tunua na ngoro-inĩ hatirĩ.
Hatirĩ. Nĩguo.
Haleluya.
Amina.
Na ndiposa Mungu anatuma Paulo anaandikia Wathesalonike ya kwamba kwa haya mambo ya upendo na upendano hakuna haja nishinde nikiwaandikia, kwa sababu yote haya mumefunzwa na Mungu, kwa maana mnafanya hili neno hili kwa ndugu wote katika Makedonia wote.
Yes. Nĩguo. Nĩguo. Nĩguo.
Wale watu wa Thesalonike walifanya mambo kwa ndugu zao, nĩmekire maũndũ mega ta maya mweka haha nĩo njerekeire.
Noguo.
Walifanya mambo mazuri kwa ndugu zao kwa Makedonia. Na haya mambo ambayo Mungu wa mbinguni anatoma mengine si lazima uambiwe na si lazima ufunzwe, ni ya kutuma ya kwamba ufunguliwe na milango mingine wewe hautajua.
Ĩ nĩguo.
Milango mingine wapendwa, ambayo wewe hauta.
Utajua.
Na ndiposa anawaambia ya kwamba hata katika hiyo hali yote, ili ya kwamba wale ambao hawajui kule nje hawatujui vizuri, tufanye kazi na tuenende na adabu.
Yes. Nĩguo.
Amina.
Amen.
Hiyo najua iwezi pendeka sana, lakini ni yeye imeandikwa katika Biblia, si yangu mimi.
Nĩguo.
Amen.
Amen.
Ya kwamba ili ya kwamba tupate vitu ameraga ũũ nĩgetha kĩ?
Nĩguo.
Nĩgetha tũgĩe indo cia kũnyitĩrĩra arĩa matarĩ, tuweze kuwashikilia wale ambao hawa na wale ambao ni ndugu zetu ambao wamefinyika, tufanye matendo ambayo yanaweza dhihirika.
Nĩguo. Noguo. Hawana. Yes. Ĩ nĩguo.
Haleluya.
Amen.
Nataka kwenda kwa upesi. Biblia inasema ya kwamba ndugu zangu, tuwasihi, waonyeni wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo.
Ĩ. Ĩ nĩguo. Yes.
Part B ndio inanifurahisha ya kwamba kuna watu ambao hawana nguvu no marabatara hinya.
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo.
Aya,
Nĩguo.
ti hinya wa kumunyita umukirie
Aca.
kwa sababu ako chini, sio nguvu ya kumuinua juu, lakini ni nguvu ya kunyosha mikono yenu, mfanye mambo kama haya, na yeye Mungu aweze kuwafungulia njia.
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni jambo moja, na sijisikia sasa mmenisikia vile ilikuwa namaanisha. Hii ni jambo ya upendo ambao Paulo aliandika, lakini jambo la kuinuana one and another.
Ĩ nĩguo. Amen.
Hiyo ndio upendo wa Mungu, ya kwamba mapenzi yake ni wewe na mimi tuinuane.
Amina. Amina. Yes.
Wakati ambapo niko chini, ninahitaji uniinue, na unaweza kosa nguvu za kuniinua, lakini kile ambacho Mungu amekupatia kilicho kidogo na kikubwa, tunaweza inuana ili tuondoe kila ai.
Ĩ nĩguo. Yes. Yes. Amina. Ai.
Na akasema ya kwamba watieni nguvu wale wote ambayo walio wadhaifu, mekire hinya, watieni nguvu wanyonge.
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo.
Amina.
Amen.
Part B inasema vumilieni pamoja na wao.
Yes. Ĩ nĩguo.
Ona ndarikia naho mukiranagĩrĩrie mwĩ hamwe nao, tondũ kwĩ andũ matangĩkiranĩrĩria na andũ athĩni.
Ĩ nĩguo.
Oye, rogocwo Mwathani. Ninapoenda pale hospitali nakutaga watu ambao ni wagonjwa, magonjwa tofauti,
Ĩ nĩguo.
na huyo mtu wapendwa, na uniruhusu tu kwa upole, ndahoya, mwingine hata choo hawezi kwenda, kwa hivyo anaenda hapo akigojea mtu ambaye atapanguza ama atamsaidia.
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Yes. Yes.
Lakini yule ambaye ako kiti next, kitanda next, ndaugaga nĩ ndauma wodi ĩno thiĩ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ũyũ nĩ aranungia pupu,
Ĩhĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo.
akiragĩrĩria, anavumilia hapo kwa sababu hapo sio permanent.
O hau. Ĩ nĩguo.
Thikĩrĩria ndĩmwĩre andũ a Ngai, God is watching kama tunaweza vumilia na mtu ambaye hata akiwa katikati yetu.
Yes. Ĩ nĩguo.
Haleluya.
Nĩguo.
Sisi na watu ambao tulianza ushirika huu, kina mama yetu Mama Tony na wengine, kuna mama tulikuwaga na yeye, Mama Karanja ambao ni wa Kibiko, aikaraga akĩinainaga na nĩ tũmũĩ wa Ngong, si ndio?
Yes. Ĩ.
Na alikuwa pamoja nasi. Amen.
Na hakuna wakati ambapo tulimuona ya kwamba si moja wa ushirika. Tulivumilia pamoja na yeye. Inainĩria mũndũ nake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kiragĩrĩria nona ndĩna thĩna. Mungu anaangalia. Kiragĩrĩriai, kiragĩrĩriai hamwe nao.
Amina. Amina. Ĩ nĩguo.
Arogocwo Mwathani. Wanaweza kuwa hawajakamilika, ninaweza kuwa sijakamilika, lakini macho ya Mungu yakikuangalia, niangalie, anaangalia kama unaweza nivumilia vile ambavyo nilivyo. Woje wakwali inaweza tuma uishe utoke ushirika ukasema ninene kule nje. Udhaifu ambao niko nao, kupungukiwa kwangu kunaweza tuma no kiugo kiauga kiranagĩrĩria.
Nĩguo.
Na katika hiyo hali ya kuvumiliana kuna kitu nimesoma.
Ĩ nĩguo.
Amina. Ni kũrĩ andũ me roho wa huko.
Ĩ nĩguo. Ndĩrathi.
Kuna watu walio na roho ya fuko na matiotaga, hawawezi vumilia.
Nĩguo. Ĩ nĩguo.
Shida yao ni moja. Unajua karakta moja ya fuko, Bwana asifiwe sana. Karakta moja ya fuko ni kujificha chini kwa chini.
Nĩguo.
Karakta ya fuko. Andũ a Ngai tũtingĩendana na wewe wĩ huko.
Ĩ nĩguo.
Tũraiguana?
Nĩtũraiguana.
Ndĩkĩrie hau. Lazima nikwambie ukweli, kwa sababu katika kanisa na watu wameokoka, shetani amejaribu kuleta roho ya fuko.
Nĩguo. Yes.
Karakta yake ni kukulia chini kwa chini.
Ĩ nĩguo.
Unaacha umepanda mlio wako iko sawa, ukifikiria ya kwamba kuna ngwaci,
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Yarĩirwo tene.
ũgĩthiĩ kwenja ngwaci. Na unajua mtu ambaye ana roho ya fuko anakuoneshaga wewe mkiwa naye ni mzuri sana,
Yes.
mkiaria nake au ni mwega muno, mkicheka na yeye ni mzuri sana, no thĩinĩ wake anakuaga na roho, na imetesa wengi na imekula wengi.
Nĩguo. Yes. Thĩna. Ya. Yes.
Namaliza nayo nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba katika upendo wa Mungu wa agape, Baba atenganisha na roho ya fuko. Roho wa huko ni wihiga.
Nĩguo.
Unaangalia mũrĩo unaona pale juu ni green,
Yes.
tondu ndĩrĩaga mũri, ĩrĩaga ngwacĩ,
Nĩguo.
inathegenya inathegenya,
Yes.
ũgĩciria ũrĩa ciĩkĩrĩte.
Ĩ nĩguo.
Ha? Unahubiria washirika, unasikia kwamba haya andũ nĩ marathimwo, lakini kumbe kuna mtu ana roho ya fuko,
Nĩguo. Ĩ nĩguo. Kũrenga mĩri.
ararĩra ashirika acio aku.
Nĩguo.
Mwathani arotũteithia.
Nĩguo.
Roho wa huko iko ndani ya mioyo ya watu,
Ĩ nĩguo.
na tunaiona na tunaijua katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Nĩguo.
Roho wa huko tunaweza ona ya kwamba mkalimani ni mzima sana na ni strong agithii,
Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo.
ama Baba Grace ambao tumekuja kuombea.
Yes.
Hii mambo nimepewa hapa na Mungu imenishangaza sana kupitia roho wake, ya kwamba nikitembea ninaonekana niko sawa, lakini ndani kuna kitu kiradia
Ĩ noguo. Yes. Ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo.
na huwezi kijua.
Nĩguo.
Ĩtigara ni ya nyarira ikaraga chini ya maji.
Ĩ nĩguo.
Na karakta ingine ya fuko inakuwa na meno mbili inakuwa mbele, ile ciana nyitũ tondũ twanatega inakuwa na tumeno twingine tuko hapa twanatho, tunajuaga kukata sawa sawa.
Ĩ nĩguo. Kũrenga. Ĩ nĩguo kũrenga tu.
Hivyo ndivyo shetani anafanyaga hata kwa boma za watu.
Noguo.
Urari wothe wakora kĩhiko nĩ gĩathirire.
Ĩ nĩguo.
Kuna mtu niliuliza, na kwa sababu hayuko hapa, alikuwa rafiki ya mama fulani, na mama fulani akaintroduce huyo mzee, wakajuana, wakawa marafiki, akamuonesha mume wake, na wakakaa kwa sababu alikuwa anafanya biashara moja. Magaikara magaikara magaikara, na kumbe mama yule mwenye boma hajui rafiki yake aihinyagira ndibei
Nĩguo. Ndĩrathi.
nyũngũ-inĩ.
Na no mũrata. Ndĩrona andũ makĩrorana. Ĩtĩkĩria ndĩmũhe ũhoro na ngũmũhe na thimo mũgĩ athiĩ thimũrĩre.